لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na alize na masahaba wake na Waislamu wataushikamana na sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendeleza darasa letu pale tuliposimama kwenye wiki iliyopita katika kuzungumzia haki za wanyama katika Uislamu, na kwamba Uislamu ni dini na ni sheria ambayo haikukisahau chochote kile katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dalili tosha kwamba Uislamu ni dini ya nzuri kabisa ambayo haipuuzi haki za walimwengu na haki ya viumbe wote. Imeeleza kila mmoja na haki yake, na mpaka hata mnyama amewekewa haki ndani ya Uislamu. Kwenye darsa la wiki iliyopita tulisimamia hadithi inayokataza kumtesa mnyama, japokuwa tumeruhusiwa kupanda mnyama kama ngamia na punda na farasi kwa malengo ya kutupeleka tunapokwenda na kuturahisishia misafara yetu, au kuweka juu ya migongo yayo au migongo ya wanyama hao mizigo yetu. Lakini tunapofika sehemu tunapoelekea, ni wajibu wanyama hao tutoke juu yao wapumzike. Tusiendelee kuwa kwenye mazungumzo lihali tuko juu ya wanyama hao. Mfano, mtu ametoka juu ya farasi kenda Gitega, kafika Gitega akakutana na watu, inabidi awaongelee au azungumze nao. Ni makosa kubaki juu ya mgongo wa farasi ile anaongea na wale watu. Ateremke, ashuke chini, mnyama naye apumzike, aongee na watu yuko chini. Ama kujalia kwenye migongo ya wanyama tunaowapanda kwamba ndio mimbar za sisi kuongelea, la, hilo Mtume amelikataa. Kwa nini? Kwa sababu wanyama hao wapumzike nao pia kwa muda ambao utakuwa kwenye maongezi naye mnyama apumzike, atulie. Allahu akbar! Ma a'dhamaha min sharia. Angalia Waislamu, ulioje uzito na utukufu wa sharia ya Uislamu, uzito na utukufu wa sharia ya Uislamu. Hata mnyama jamani, Uislamu unamfuatilia asionewe wala asiteswe mnyama. Itakuwaje mwanadamu? Kwa hivyo Waislamu, ndio pale tunapozungumzia mahasinul Islam, mazuri ya Uislamu. Wewe kama Muislamu unafaharika kuona au kusikia mafunzo kama haya ndani ya sharia ya Uislamu, mafunzo ambayo yanakuja kumtizama mnyama na kumpa haki yake na kukataa haki ya mnyama isipokonywe.
Maana yake kwa mwanadamu ndio kabisa, asipokonywe haki yake, asinyanyaswe wala asiteswe. Hiyo ndio hadithi tulisimamia kwenye darasa liliyopita. Ni hadithi ambayo ilipokelewa na Imam Abu al-Baihaqi na Abu Daud. Sheikh Nasiruddin al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, akaiweka hadithi hiyo kwenye kitabu cha hadithi sahihi, Silsilatul Ahadithi Sahiha. Katika mambo ambayo sheria ya Uislamu imeyatetea pia, wa mimma arsatuhu shari'atu al-islamiyatu min huquqin lilhayawan, katika mambo ambayo sheria ya Uislamu imekuja tena kuyatilia mkazo katika haki za wanyama, annaha nahat an ittikhadhihi gharada, sheria ya Uislamu imekataza kumfanya mnyama awe ni mwenye kulengwa shabaha. Yani huyu mnyama unamfanya akae pale, alafu watu wakae wanalenga shabaha kwa mikuki au kwa mishale, waone nani atakuwa na shabaha kuliko mwingine. Hili limekatazwa kwa Uislamu kwa sababu ni kumtesa ule mnyama na kumkosesha amani na kumtia katika hali isiyofaa. Mfano, unamweka pale alafu watu wanakuwa wanapima shabaha, aonekane mwenye ana uwezo wa kumnenga. Hilo limeharamishwa. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar mtoto wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhum, anasema Mwenyezi Mungu amridhie Ibn Umar, alipitia fasi wamekaa vijana, anapitia fasi wamekaa vijana, hawa yamur bifitiani min Quraish, anawapitia vijana wa Kiquraish, yani vijana wenye umri fitia miaka 10, 20 hivyo, 10, 12, 13, wamekaa hapo. Alafu kuna ndege wamemfunga kamba, kisha wakamtungika sehemu. Hawa vijana wamemfunga ule ndege kamba, wanaswabu, wakamtungika sehemu, kisha wahum yarmunahu, wakaanza kumlenga kwa majiwe. Kila mtu anapima shabaha yake aone kama ana shabaha kuliko mwingine. Yule ndege amefungwa hapo mbele yao, na wao wanaanza kumtupia au kumpiga kwa mawe yule ndege ili waone nani ana shabaha. Faqala lahum Abdullah ibn Umar, radhi za Allah zimwendee, akawaambia vijana wale, laana Allahu man faala hadha, Allah amemlani mtu anayefanya kisa kama hiki, kumchukua ndege ukamtungika, halafu mnakaa mnalenga shabaha kwa silaha yoyote, sawa utumikishe mshale au mkuki wa kawaida au kunenga shabaha kwa mikono au topito au chochote kile ambacho kinamkusudia yule ndege aliyewekwa pale mbele. Mwenyezi Mungu amemlani anayefanya hivyo. Kisha akamwambia, inna rasulallahi la'ana man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharada, Nini nimesema Allah amemlani aliyefanya hivyo? Ni kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimwendee, alilani kila kitu ambacho kitachukua kiumbe mwenye roho, au kila mtu ambaye atachukua kiumbe mwenye roho akamtungika sehemu, alafu ikawa ndio mahala pa kulengwa shabaha. Mtume amelani kitendo hicho. Mtume amelani kitendo hicho. Hii ikionyesha ni kwamba dini yetu ya Uislamu na sharia yetu tukufu ya Uislamu ni sheria gharra, sheria ambayo haina doa wala dosari, sheria ambayo haina kasoro, sheria imekamilika, ambaye aliyoikamilisha ni Mola wa walimwengu mwenyewe, Rabbul Bariya, Mola wa walimwengu. Na ndio maana akairithisha dini hii kwa walimwengu wote. Waraditu lakumul islama dina, nimekuridhieni Uislamu ndio dini yenu. Kwa nini? Kwa sababu sheria zake zimeenea, utaratibu wake umepangika, malengo yake yako wazi. Wa min ahammi ma asalathu alshari'atu alislamiyya, na katika mambo ambayo sheria ya Uislamu imeendelea kuyaweka na kuyasisitiza, min huquqin lilhayawan, katika haki za wanyama, ma kana min wujubi rahmati warifqi bihi, ni kuwa ile hali ya kuwa na huruma na utaratibu na mnyama huyo wakati wa kumchinja, kuwepo huruma na kuwepo adabu na utaratibu fulani wakati wa kumchinja mnyama huyo. Usije kumchinja kisu umekiweka unakichomoa ukingali kwenye metri 10 kule, aone namnavyo una. Warawa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qailan, pia amepokea Abdullahi mtoto wa Umar, Allah waridhie wote wawili, kwamba Abdullah ibn Umar alisema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi safarin fantalaqa lihajatihi fara'ayna hummaratan ma'aha farakhan faakhadhna farkhayha fajaat hummaratu faja'alat tu'arrishu fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faqala man faja'a hadhihi biwaladiha ruddu waladaha ilayha. Ibn Umar radhiyallahu anhu, tulikuwa pamoja na mtume kwenye safari yetu, tulikuwa pamoja na mtume kwenye safari yetu, tukapumzika sehemu. Bwana mtume akatoka kwa kwenda kwenye haja, kama mtu amebanwa kidogo aende pembeni. Alivyotoka mtume kwenda kwenye haja zake kidogo, faraaina humaratan, sisi pale pale tukamuona ndege amekuja. Humara ni aina wa ndege anataka kufanana na hizi ndege kijorowe tuko nacho, sawa. Wakamuona mfano wa ndege huyo, fa akhadhna farakhaiha, alikuwa na vifaranga wawili, yani wale watoto wa ndege, tukawachukua. Yule ndege akawa anahangaika anababaika juu yetu kama mwanataka kutudemea, kwa sababu anajua hawando ana mtoto wake, anakuwa anakaribia kuwademea, anazunguka pembeni yao. Mtume akarudi akakuta hali hiyo, hawa wamechukua vifaranga wa ndege huu Na yeye ndege yule yuko anazunguka kwenye vichwa vyao kama mwenye kutaka kutua. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia wale masahaba, man afjaaha, nani alimkosesha amani ndege huyu kwenye wanaye? Man fajaa hadhihi biwaladiha, ni nani alimkosesha amani ndege huyu kwa kumsumbua watoto wake? Rudduha ilaihi, warejesheni kwake, rejesheni hawa watoto wa ndege huyo kwake. Waislamu, kwa kweli ndugu zangu, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana uzito mkubwa. Mtu unapokuwa unasikia ya maneno, nenda unayalinganisha na hali ya watu leo. Leo watu hawaonei uzito ndugu zao. Mtu kama yeye, mwanadamu kama yeye, haoni uzito kuvunja haki ya ndugu yake mwanadamu, atakuwa mnyama, atakuwa mnyama. Sivyo Waislamu? Kwa hivyo sheria ya Uislamu inamjali mnyama, inampa haki zake na inamtekelezea majukumu yake. Ndio maana asije mtu akamwambia kwamba sheria ya Uislamu sheria imezeeka, afa anhu zaman, muda umeshaipitia hiyo, haifai leo. La, sheria ya Uislamu kila siku ni mpya na kila muda ni mpya, kwa sababu Mola aliyeumba ulimwengu ndiye aliyeiweka dini hii, ndiye aliweka sheria hiyo, ndiye aliweka utaratibu huyo, na ukawa utaratibu wazi kabisa hata kabla mwanadamu hajaumbika. Utaratibu kwa Allah upo. Kama jinsi sheria ya Uislamu ilivyoweka hayo, ndivyo pia imejihimiza sana haki za wanyama ziheshimishwe. Na katika kuheshimisha haki za wanyama ni kufanya yafuatayo. Kwanza, kama ni wanyama ambao wanayetoka kwenye malisho wanakwenda kula majani nje ya nyumbani, awawekee muda wa kutosha, wawekee wanyama hao muda wa kutosha, sio kwa sababu tu unawapeleka kabla ya jua kuzama saa moja tu, hawashibi maskini. Kwa hivyo wawe na muda wa kutosha kule sehemu ya malishoni. Mbili, awachagulie sehemu yenye majani mazuri, asiwapeleke sehemu ambayo majani ni makavu. Kwa nini? Kwa sababu wanawiri na wao pia wanenepe, wapate na wao raha katika kuishi kwao, muda ambao Allah amewapangia waishi, kabla haujawachinja wala kuwauza. Ikiwa majani hakuna, in lam tujad, majani sehemu hiyo hakuna, fayajibu an yuntakala au an yantakila biha ila makanin akhar, lazima yule anayesimamia nyama hao awahamishe fasi nyingine, awahamishe sehemu nyingine, na hiyo itakuja kuonyesha ukaribu wake na mapenzi yake na huruma wake.
Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na anapenda huruma wetu kwa hao wanyama, kwa kuwa sisi tuna akili na wao pia tuwaachie kadiri maumbile yao Mwenyezi Mungu amewafanyia, tusije kuwanyanyasa na kuwapokonya haki zao. Mtume alayhi salatu wassalamu amesema, inna Allaha tabaraka wa taala rafiqun yuhibbu rifqa, haka Mwenyezi Mungu ni mpole na anapenda upole kwenye maisha. Rafiq, mtaratibu, hana pupa, hana joto joto. Rafiq. Allah ni mpole, mambo yake anayapeleka kiutaratibu. Kwa hivyo maadama ni hivyo, yuhibbu rifqa, naye anataka utaratibu kwenye mambo. Wayarda bihi, na anawaridhia wale watu wenye utaratibu na upole. Wayuinu alaihi ma la yuinu ala alunf, na anawapa msaada watu wenye upole kwenye mambo yao, msaada ambao hawaupati wale wenye kupeleka mambo kinguvunguvu. Anataka ende kinguvunguvu, anafeli maskini. Ule mwenye anakwenda kiutaratibu mambo yake yanakuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanayekwenda kiutaratibu na upole wana msaada wa Allah. Wayuinu alaihi ma la yuinu ala alunf, Allah anatoa msaada kwa wale wenye upole na utaratibu kwenye mambo yao, msaada ambao hauweki kwa wale wenye kupeleka mambo kinguvunguvu. Na hapa Waislamu ni moja katika ishara ya kwamba mambo yetu au mtu akiwa na mipango yake ifanye kwa upole, ifanye kwa utaratibu. Unawafanya kazi wako wanakutumikia, sio lazima upeleke mambo kinguvu, mimi ni jeshi, mambo kiapa, taratibu. Na unaweza kukuta umefanya kazi nyingi na kubwa zaidi ya ile kuonekana kama unawapeleka kijeshi kwa nguvu nguvu na nini, lakini wawekee upole na utaratibu, wakawa wenye kufanya kazi kwa nguvu na kwa bidii zaidi kuliko ulivyofanya mambo yako kwa kasi. Kisha akaendelea Mtume akasema, fa idha rakibtum hadhihi dawab, mkijaliwa kupanda hawa wanyama alujma, wasiosema, faanziluha manazilaha, basi wawekeeni kwenye nafasi inawastahiki, wawekeeni nafasi inayowastahiki. Fa in kanat al-ardu jadbatan, kama ikiwa ardhi ile ambayo mnakuja kuwaweka kwa ajili ya malisho, mathalan ni pasi pako majani, mnakuja kuwapa majani, wawekeni nafasi inawastahiki, pana majani kutosha. Na ikiwa hiyo sehemu ni kame, jadba ni sehemu kame, haina maji, kwa hivyo majani yamekauka na nyasi zimekauka, fanju alaiha binikbiha, basi wahamisheni wanyama hao hadi kwenye sehemu ambapo patakuwa ardhi nyepesi na ina majani, kuliko kuwaacha kwenye ardhi kavu ambayo watakula kwa shida na kwa dhiki na pengine wasishibi. Na kuna ardhi ambayo ina majani ya kutosha na watashiba kwa muda mchache. Na hii Waislamu ni ishara kwamba hii ni daraja nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa wanyama, ambayo inaonyesha uzito kabisa wa huruma. A'la min arrahma, ina uko daraja ya juu kuliko huruma wa kawaida. Wa athmanu wa aujabaha at-tashri'u al-islami fi muamalati al-hayawan, na yani kama ni jambo la muhimu Na jambo la thamani sana kumfanyia mnyama hivyo, na sheria imelilazimisha tuwafanyie wanyama, nalo ni jambo la ihsani ilai, kumtendea wema na kumfanyia uzuri. Wa inna a'dhama tatbiqin li hadha alkhuluq, na msingi mkubwa wa kuonyesha hii tabia ya kuzidia huruma wa kawaida ni pale Mtume amekataza unakuja kumchinja mbuzi au kondoo na kisu mkononi, ili Mtume amelikataza. 20. Naam, tuna haki ya mwisho katika kifungo cha haki ni huququl bia. Huququ albia, haki ya mazingira. Uislamu unaeleza kwamba mazingira, sehemu tunazoishi, maeneo tunayoishi, ardhi tunayoishi ina haki pia. Mazingira ni sehemu ambapo imemzunguka mwanadamu, ardhi yake, miti yake, majani yake, maji yake, barabara zake, pia vina haki kwako na vina haki kwa jamii, kwa sababu hiyo sehemu ikiwa salama na watu wanaoishi hapo wana salama, ikiwa na uharibifu na wale wanaoishi wanapata shida. Mfano, iwe ni mji, ikiwa usiku majangili wanaiba hapa, wananyang'anya vitu pale, wanapora kule. Uislamu unatoa haki kwa wenyeji wa mazingira haya kufanya ulinzi, ingalau kwa kupeana zamu usiku, wakae macho kuangalia nani anakuja kuharibu mazingira hayo. Wapeane zamu, leo ni fulani, kesho ni fulani, au wachange uwezo wa kuweka walinzi, kwa sababu hawa wanayekuja kuharibu wanaweza wakaharibu leo kwa fulani, lakini kesho watafika kwa fulani. Kwa hivyo ni tatizo linawakumba wote, inabidi mazingira hayo wote wahusike kuyafuatilia. Kukiwa mfano mfereji wa maji ambao maji yanajaa, yanamwagika, yanawasambulia watu vyao, yanawaharibia watu majumba, ni haki ya wale wanaoishi pale wote kuchangia kutengeneza mazingira hayo. Kwa jumla ni kwamba, ndugu zangu, Uislamu haukuacha jambo lolote linaweza kuwa na faida kwa watu, ila umewafunza waweze kulijua na walitekeleze, na ukawaziwia watu kufanya uharibifu kwenye jambo lolote ambalo kuharibika kwake ni madhara kwa jamii na madhara kwa wengine. Uislamu unawakataza watu kuharibu. Mfano, ipatikane sehemu kuna watu wanaishi, alafu kwa sababu ya haja yako au ya shida yako wewe unahitaji maji, ukenda ukakata sehemu kwenye mto wa maji ili ulete maji kwako. Yale maji yanaweza akaja yakawadhuru wengine, hauruhusiwi hata kama wewe unayahitaji. Umeona? Kwa hivyo, na mifano mingine ni mingi ambao tutaona Kama tunavyokwenda tunazungumzia swala hili la mazingira, au mtu kutoa uchafu sehemu ambapo watu wanakusanyikia, wewe unaleta uchafu wako unaweka hapo, Uislamu umeharamisha. Au kufunga njia watu wanapitia, Uislamu umekataza. Barabara zinapita, lakini uko na shantia unaleta beni za mawe na michanga na niweka barabarani, hao tu hawapati nafasi ya kupita. Hii ni makosa, Uislamu haukubali hivyo. Kwa hiyo unakuwa kwa sababu yako unawazuia watu wengine wasipite. Kwa hivyo hata ukiweka, unaweka kwenye sehemu ili njia ipatikane, wataitaka kupita wapite. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu waende wanaishi vizuri bila usumbufu na bila matatizo. Khalaqa Allahu Ta'ala albi'ata naqiyatan salimatan nafi'atan wa sakharaha lilinsan wa awjaba alayhi darurata almuhafadhati alayha kama da'ahu ila darurati at-tafakkuri fi ayati Allahi al-kawniyya allati khuliqat min ahsani sura. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumbia walimwengu mazingira wanaoishi. Ameumba ardhi, akaumba miungu yake, akaumba milima, akaumba mifereji, akaumba mabahari. Vyote hivyo Allah aliviumba. Aliviumba bado visafi, havina kasoro, vina salama kabisa, kwa manajili ya kumnufaisha mwanadamu na kuwanufaisha wanyama ambao mwanadamu anaowafuga. Mataan lakum wa lian'amikum. Allah alikutengenezeni ardhi, akainyoosha, akaweka maji, akaweka mifereji ili iwe starehe yenu na wanyama wenu hapa duniani. Akajalia hayo yote yawe kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu. Lakini Allah pia alimlazimisha mwanadamu achunge na alinde usalama wa vitu hivyo, alinde usalama wa vitu hivyo, na pia hivi viumbe vimsaidie pia mwanadamu kugundua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vikusaidie ukipoiona bahari ilivyokaa kimya, imetulia, ina uwezo wa kuhama ikatoka huko ikaingia mjini, lakini haijatoka, imeketi. Ni uwezo wa kutazama ukaona uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaona ukubwa wa Allah. Ukiona milima Allah amejalia iwe, Allah ana uwezo wa kuitukisa milima ikatembea ikaja kuangukia majumba na watu, hakutobaki kitu. Lakini Allah amejalia ni nguzo tu zimekaa fasi moja. Hivi ni vitu ambavyo Muislamu kwa kuvitazama vinamsaidia kumjua Mwenyezi Mungu, vinamsaidia kuona uwezo na ukubwa wa Allah. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakebehi washirikina walipokuwa wanamshirikisha Allah pasina busara, akawakebehi katika kuwaonyesha kwamba kuna vingi wanaviona kwa macho yao vingewafaa wamjue Allah, lakini maskini hawajatumia busara zao ili wamjue Allah kupitia hivyo. Akasema Allah, afala yanzuruna ila samai kaifa khuliqat wa afala yanzur afalam yanzur. Hii ni aya nyingine, nilikuwa nasoma ile ya suratul A'la. Afala yanzuruna ila samai kaifa khuliqat wa ila al-ardi kaifa sutihat wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Allah anasema hivi hawaangalie jinsi Mwenyezi Mungu, afala yanzuruna ila al-ibil, Kaifa khuliqat wa ila as-samaa kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Hivi hawa si watazame hawa na ukaidi wao na kupinga kwao kutokubali uwezo wa Allah, wasitazami ngamia alivyoumbwa na Allah kwa maajabu alionayo. Anakula chakula, anakaa wiki hali kitu na anaendelea kuwa hai. Kwa nini wasiangalii mfano kwa huyo ngamia? Wakaangalia mbingu, namna jinsi Allah ameinua mbingu juu na haina nguzo za kuishikilia. Kwa nini wasioni uwezo wa Allah? Kwa nini wasiangalii milima Allah alivyoinyanyua ikasimama inaishikilia ardhi? Kwa nini wasipati mafunzo? Allah ameitandaza ardhi ikawa mfano wa tandiko. Kwa nini wasioni wakasoma wakajua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala? Haya Allah aliyaleta kama kuwafanyia kebehi wale na kejeli. Walikuwa na vitu vinafaa kuwaelekeza na kumjua Mwenyezi Mungu, lakini hawajavitumia. Wakaendelea kufunga macho yao na kukaidika na kukataa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Ama aya ambayo ameileta hapa ambayo inapatikana katika sura Qaf, Allah anazungumza anasema, afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Hivi wameshindwa kutazama mbingu namna jinsi Mwenyezi Mungu ameinua? Wameshindwa kuona uwezo wa Allah na ukubwa wa Allah kwa kuiangalia mbingu iliyo juu yao, vipi ameinua Allah ikanyanyuka bila kuwa nguzo imeishikilia. Aka kadale tuka kwa hapa Haji Mwami aliweka kako na nguzo ngapi? 6 zinakashikilia. Bila hizi nguzo hako hakotokuwa. Hakana mita ngapi hapa? 14, kama mita ngapi? 12 hapa. Lakini angalia ni nguzo ngapi tumeweka ili tushikilie tu hapo kadali kako hapo juu. Nguzo ngapi? Sasa angalia upana wa mbingu kwenye imeanzia, utatazama mpaka unachoka, na kwenye inaelekea hautaona mwisho, lakini imeenuka tu juu hivi bila kitu cha kuishikilia. Afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwa nini wasiangalie mbingu iko juu yao? Kaifa banainaha, jinsi tulivyoijenga, vipi tumeinua, imeshikwa na nini? Kuna kamba umeona zimeishika, kuna miti imeshika, kuna nguzo zimeshika. Hii ni muujiza wa Islam. Huu ni muujiza mkubwa wallahi, kwa mtu mwenye akili tu akikaa na angalia namna jinsi Allah ameiweka mbingu na ikasimama na ikakaa, wala hakuna nguzo zimeishikilia. Wakati leo uwe mwanadamu ukifanya jengo lako haliwezi likatanda juu bila kuweka manguzo na kukamatilia. Kule Dubai kuna mtu mmoja alitaka kuweka kuigiza, akafanya nini dale, akachora eti ni mbingu. Ukiingia tu pale kwa dakika moja tu, makosa unayoyagundua pale, subhanallah, unaona upungufu wa mwanadamu. Kaweka mataa wingi, kisha akaweka rangi nyeusi giza, usiku mataa yanawaka. Ukienda Dubai, mtoto kuoneshe mbingu ilitengenezwa. Ya wapi? Hii ndio mbingu hii. Subhanallah. Jicho tulikiona nana hii wala haina hata sura ya kufanana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema farji albasara hal tara min futur thumma rji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kaa Wewe mwenye kukosoa, mwanadamu unapenda kukosoa, kaa kwenye mbingu uangalie, kisha utazame, utaona kasoro. Rudia tena, utachoka mwenyewe kwa kuangalia, wala hautotoka na kwamba pale Mwenyezi Mungu angefanya hivi, angefanya hivi, wala hutopata kasoro kwenye khalqullah, vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Eti mtu umegundua unapata kasoro, na ukiipata basi wewe hauna akili timamu. Siku moja jamaa mmoja alijitia kumkosoa Mwenyezi Mungu, alifanya yeye ana busara sana. Katika kutembea na wenzake wakaona nini maboga hii, kona kale kamti au ukamba ambao kamebebelea boga ni kaukamba tu kadogo hapo na tunda kubwa. Walivyokwenda mbele wakakuta mzambarau, wakaangalia matunda yako juu, matunda tudogo sana. Akamwambia, jamani, mwee mara kwa mara mnasema Allah anaumba vizuri sana, lakini hiki ambacho tumekiona leo, mnaona kama kweli hapa Allah ametengeneza sawa sawa? Mti mkubwa kama huyu, angalia matunda yake yameninginia juu tu, matunda tudogo kama kidole. Tumepitia kaukamba kadogo kale tu, unaona tunda liko sawa, yani linazidi hata mmea wenyewe. Hapa hapo Mwenyezi Mungu hapa amekosea. Mwambie wewe, tazama unayoyasema, hamtaniambia kitu hapa, amekosea. Haya, sawa bwana. Wakawa wamekwenda. Siku ya pili jamaa akapita pale pale kwenye ule mtu na mchoko, kabidi acha nipumzike kwanza chini ya huyu mti kidogo, nipate joto, yani hewa kidogo, alafu nitaendelea na safari yangu. Alipokaa chini ya mti, Allah akamletea kausingizi, kapata kausingizi kadogo, kalala, kajitupa chini, usingizi akagoroma, upepo ukavuma, yale matunda ya zambarau yakaanza kuanguka. Akashtuka, pa, tunda limwangukia, akashtuka kuangalia hivi, akaona ni tunda la zambarau limemwangukia. Akajisikia, akaona hajawa kitu, akili ikarudi. Juzi au jana nikimkosoa Allah kwamba amekosea, akaweka matunda madogo kwenye mti mkubwa. Sasa kama lile boga niliona juzi kule ningekuwa ndio limeninginia huku juu, sasa hivi mimi ningekuwa maiti. Unaona, kwa dakika mwenyewe maskini akajigundua, maskini nilikuwa nimekosea, nilikuwa nimekwenda kinyume kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala kila anapofanya jambo lile alilolifanya ni kwa hikma kubwa na kwa ujuzi wa hali ya juu ambao wewe hauwezi ukaudiriki, ingawa akili zako zitakuonyesha kama hapa ndio sawa, lakini hauwezi kudiriki hilo. Hikma ya Mwenyezi Mungu ni ya juu zaidi kuliko unavyofikiria. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, watu wasiingize akili zao kwenye baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapangilia kwa kuwa ndio muumba, kwa kutaka kuyakosoa sawa na mtazamo wa kibinadamu. Mtazamo tu wako wa kuona kibinadamu ukaona hapa napo pangekuwa hivi. Wewe ni kiumbe maskini, mwisho wa kuona kwako ni pale kwenye upeo wa macho umeishia, yako nyuma ya ule upeo hauoni kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ujuzi wake na ilmu yake ni kubwa na haina mwanzo wala mwisho. Ndio maana anapopanga jambo linakuwa limekamilika, halina kasoro ya aina yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutaendeleza darsa hii kwenye wiki ijayo ya kuzungumzia mazingira na namna ya kuyalinda na kuyahifadhi na kujalia kuwa mifano mizuri katika watu wanalinda mazingira yao kwa ajili ya usalama wa wao wenyewe na vizazi vyao sehemu ambazo wanazoziishi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ya na kisa kingine chenye kujifunzia mama chenye
Kisa
ni kisa chenye unaweza kukihadisia kisa kiko kuhusu jia wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kisa alivyohama kutoka Maka kwenda Madina. Ya kutoka Maka kwenda Madina kuna baadhi ya mambo niliyosikia sikia Sasa hapa sasa kwa hivyo unieleweshe vizuri. Katika kutoka Maka kwenda Madina, kuna baadhi wanachuoni wanatuambia kuwa kama Mtume alifika Madina akafika kujenga katika ile masjidi ya Madina kujenga. Sasa wakati alipofikia kujenga ile masjidi, sasa baadhi ya hadithi inasema kama vile Mtume hiyo masjidi imekaga baada ya miaka miezi 7 kusema kuisha. Miezi 7.
Nilifanya?
Miezi 7 kusema kuisha. Miezi.
Sasa jamani, hayo masuala tukijua kama ilijengwa miezi 7 au ilijengwa miezi 2 ina faida gani?
Salamu sasa ipo amekuwa na wake zake hapo. Alikuwa na kisa wao wake wamekaa kuna jamaa mmoja aliwaambia kuwa kama alimpatia Mtume hifadhi ya kuishi. Salamu sasa kwa mtu amekaa na wale wake zake pale hao wako,
Yaani sio kisa cha kuhama tena Mtume.
Ni hapo hapo penye
Acha kwanza tuulize watu ambao wanataka kuulizia kuna kwa haya ambayo tumezungumzia, alafu inshallah tutarudia nyuma. Mpe ulizi kwenye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shenda kuulizia katika kuchinja yani wanyama, kisi navyosema, unaona kuna mtu anachinja yani anaiua mara ngapi? Kisi tuambia hata mara 5 mara 6. Kwa mtu kwa kuchinja kama kisu hakina ukali ama kwa kuwa yani kama kwa kuchinja anatesa, hii nyama inakuwa vipi? Inakuwa ni halali ama iko katika mazambi ama iko katika makosa, ili mtu ajue vizuri.
Kuchinja ambako kumeruhusiwa na sheria ya Uislamu ni mtu kujaliwa kukata alhulqum, hii koromeo, walwadjain, na hii mishipa ambayo inapeleka damu haraka sana iwezekanavyo, ikatiki. Ukiweza kuikata haraka kwa kisu cha mara ya kwanza au mara ya pili, ndio kuchinja kuzuri ambako hakuna ishkali. Lakini kuendelea unakata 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 mpaka mara 10, hii inaweza ikawa wakidhi. Kuna wakati inakuwa ni mnyama amekufa tu kwa uzito wa mateso na uchungu, sio kwamba ameuawa kwa kukatwa shingo kwa kuchinja. Ikiwa atakufa kwa hiyo sura, inakuwa sio halali, inakuwa sio halali. Naam.
Naam, katika hali ya kuchinja.
Naam, salamu alaykum wa barakatuh. Katika kuchinja kuna wale ambao wanachinja alafu wanainamisha mnyama ili damu itoke, na kuna wale ambao wanachinja wanasimamisha mnyama ili damu ibakie, wanadai kama nyama ambayo iko na damu ndio nyama tamu. Nani kapatia?
Aslan ya kuchinja ni kutoa ile damu, damu ya mnyama itoke, kwa sababu ndani yake kuna uchafu, na ndio maana tumeharamishiwa kula yani kutumia damu kwa sababu ndani yake kuna uchafu. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba katika sababu ya kula kile kilichochinjwa au kilichokufa ni kutokwa na damu, ni kutokwa na damu. Ndio maana hata katika ala za kuchinja kiwe ni ala ambayo inatoa damu, ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi fakul. Tunasema chombo chochote kile kina uwezo wa kuitoa damu kwa kukata, kisha mtu akawa ametaja jina la Allah wakati wa kuchinja kula, kwa hivyo akawa ametaja moja katika faida inayopatikana kutoka damu. Kwa hivyo kusema kwamba mnyama achinjwe na damu irudie ndani ni kinyume. Ni kinyume, isipokuwa kuna damu ambayo lazima itabaki ndani. Ile damu ambayo itabaki ndani sio haramu, ile ambayo inabaki kwenye nyama za ndani ya mwili hiyo haina tatizo. Lakini damu asla inakusudiwa ni damu yenye kwenye mishipa itoke iwe nje, na haijuzu hiyo damu kuliwa. Baadhi ya watu wanaiteka inagandana kisha wanaitumia, inakuwa ni haramu, haijuzu. Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa nauliza kidogo, kama mtu haiko Muislamu kwa kuchinja anafuata sheria za Uislamu kwa kuchinja, anasema bismillah Allahu akbar, Hiyo nyama inaweza kuwa ni halali au?
Hayo ni masala yamo katika fiqhi kwamba wale Mayahudi wenye asli ya dini, wana dini ya Kiyahudi au dini ya Manaswara, kwamba wakichinja kwa jina ili bismillah, alafu wakawa hawana maksudio mengine katika kuchinja kwao, kwamba kichinjwa chao ni halali. Aya hii iliteremka, wa taamu alladhina utul kitaba hilul lakum, na vichinjwa. Muradi wa taamu hapo ni chakula yani kile kisichokuwa halali kwetu kwao, ama maharage yake, mchele wake, ni kama mchele wetu, hauna shida. Kwa hivyo wakachukuliwa muradi wa taamu hapo ni dhabaih, ni vichinjwa. Vichinjwa vya manaswara na mayahudi kwenu ni halali, sawa. Suala likabaki hivi sasa, leo ni mayahudi wanaosemekana au manaswara wanaosemekana. Je, ndio hawa ambao tuko nao leo ndio wale wale mayahudi wenye kufuata dini aliyokuwa nao Nabii Musa alayhi salam, au ndio wale wale manaswara waliofuata dini ya Nabii Isa alayhi salam? Hawa tunao au hawa sio wale, bali ni wengine walizusha dini nyingine, sio ile waliokuwa nayo hao waliotangulia, waliosema kwamba tule vichinjwa vyao. Unaona? Kwa hivyo masala yamesimama hapa. Wa ila yule ambaye ana imani ya kitabu cha kabla ya Qur'an, sawa amefuata dini ya Uyahudi au dini ya Unaswara, akichinja kwa jina la Allah, kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya mzimu, na akataja jina la Mwenyezi Mungu, ni halali kula, inajuzu kula. Swala limebakia tu ni hawa wetu tuko nao, je, hao ndo wale wale au hawa ni wazushi wa zile dini za Uyahudi na Unaswara? Ni mahala pako tofauti na msemo mwingi baina wanavyoni, lakini kwa jumla pakipatikana wanadini wale ambao wanahisi kama ni wafata dini, sio hawa leo mtu anakaa siku mbili tatu anakwambia na mimi niko mfuata dini, haijulikani huyo wanadini wake ulitoka wapi. Kesho anabadilia anakuwa hivi, kesho kutwa anakuwa hivi. Hao ni watu tu wanazuka na kujinasibisha. Lakini wale ambao ni rahabaniyin, wale ni wamejijenga kwa muundo wa dini zao hivyo hivyo, wale wakichinja wakataja jina la Mwenyezi Mungu, Muislamu inajuzu wale. Lakini akiona nyama ya Muislamu ni bora kuliko hii ambayo imechinjwa na huyu asiyokuwa Muislamu. Na kwa maana hivyo, kwa sababu hiyo, Waislamu hakuna sehemu utakwenda duniani ukawakosa. Hauna nafasi utamkosa Muislamu. Lakini hayo ni masala yako na yalileta khilafu baina ya wanavyoni wenye kujuzisha na wenye kukataza. Kauli ziko hivyo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Kwa nauliza aina ya ndege Muislamu anaweza akala na kwa kuwala itakuwa utawachinja au umewapiga jiwe itakuwa inshallah.
Ndege wanayeliwa na Muislamu siwezi kuwajua kwa sababu ni wengi tu. Ndege ambao Muislamu anaruhusiwa kula ni wengi, isipokuwa tu kuna wale wameharamishwa, hao ndio wanajulikana. Kuhusu masuala haya ya vyakula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuhesabia akasema nimekuhalalishieni ng'ombe, ngamia, nini. Hapana, alituharamishia vitu vikatajwa, akatuwekea sifa ya vyenye vimeharamishwa, lakini vyenye vimehalalishwa sasa hangepata, yani vingetajwa havingeisha, kwa sababu ni vingi. Ndio maana tukaambiwa vyenye vimeharamishwa, ili tu mtu ukiona vilivyoharamishwa vya kinyume yake unakula, kwa ule mwenye roho inampa kula. Mfano kwenye upande wa ndege, kile ambacho kilitajwa Muislamu hawezi kula ni mfano kunguru, kiwombowombo, hii alghurab, hiyo Mtume amekataza, hatuwezi kukila. Kitu kingine hatuwezi kula kimetajwa kabisa ni khufash, hii nini, popo zile,
Gahunga leo.
hatuwezi kula, ni katika mustakhbathat, ni vitu vyenye vilikuwa vinaonekana kama ni vichafu tokea zama zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taib, hao ni katika aina za ndege ambao yani roho za watu Hazitaki wala hazipendelee kukula. Na kisha hapa nakuja mila na ada, kama Mwenyezi Mungu anasema kula ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu, sioni katika vile Mwenyezi Mungu aliniteremshia wahi kilichoharamishwa kuliwa kwa yule anayependa kukila, kwa sababu kuna kitu ambacho wewe hausikii unapenda kukila kwa mila yetu hapa Burundi, lakini mila nyingine wanaona watakula. Kwa hivyo hawezi kwenda usili hicho kitu. Mfano tuseme albuma, kihuna, hapa Burundi kila mtu anasema lakini kuna wafasi watu ni mboga safi anakula. Sasa wewe hauwezi kuja kumwambia kihuna usili, ataona kwamba huko mtu ajabu sana, yeye anakula. Almuhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuhalalishia aliacha mlango mkubwa, lakini kutuharamishia kafunga, kwa kuwa vile vilivyoharamishwa ndio ni vichache, vikatajwa sifa zake sawa, na vilivyohalalishwa vikawa ni vingi. Sifa ya wanyama waliokatazwa kuliwa, Mtume alisema kulli dhi nabin min as-sibaa au dhi mikhlabin min at-tuyur, katika ndege kila chenye kucha katika ndege na kinavamia kwa kucha zake katika ndege, hicho kimekataliwa kuliwa. Yani mfano mwewe unakuja unavamia kwa makucha, sawa. Kwa aina nyingi za mwewe ziko aina nyingi. Ile egle inavamia kwa makucha, hiyo hailiwi. Hiyo ndio dalili au ishara haswa ilitajwa kwenye sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam. Alafu nyingine ni uchafu, kitu kionekana kama ni kichafu au mila ionyeshe kama kitu haikitaki hata kidogo, kwa kutokana jinsi kilivyo na hakipendezi kwao wao wanapokiangalia. Kwa hivyo inakuwa hakiliwi kwenye hiyo mila. Lakini mila nyingine watakula kwa sababu hakijakatazwa na sheria, sawa, na hakijaja kwenye maneno yaliyokatazwa, lakini ni watu tu wameona mila ya kutokipenda. Mfano kama kisi Mtume hakupenda kenge, yeye hakula, akasema inni aafu kenge, mimi nasikia hai, yani inanishinda na iokopa, kwa kuwa sikuiona mudogo wangu watu wanakula, lakini watu wengine wakala, yeye anawaona hivi, hakuwakataza. Kwa hivyo na ndege ni katika mlolongo huyo huyo, kama ikiwa tu haishiki kwa makucha yake na haivamii kwa kucha zake, na ikawa mila hiyo haioni ubaya kula hiyo ndege, inaliwa. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Acha tuishie hapa. Naam, hapana, tuishie hapa. Siku nyingine inshallah.
Tuingie kwenye mazingira ya msikitini. Kwa mfano mtu uko na swali, pakuja kijana mmoja kama ni mwizi na nini, umeacha telefoni yako pale, akapitoa telefoni. Sasa uko kwenye swala pale, utabakia una swala au tutakatiza swala, unamuona gisa anavyo nani?
Umemuona? Sasa ulikuwa unasali unamtazama au ilikuwa mbele yako?
Iko mbele yako telefoni. Pakuja kijana mmoja akapitoa telefoni. Sasa utabakia una swali.
Ukiendelea unasali wewe unaona swala yako haitakamilika. Kaja mwizi amechukua anakimbia anakwenda. Wewe unaona utamaliza sala? Haitakuisha, utasali roho iko kwa mwingine kabisa. Wewe mwizi utamvamia kama unaona huko unasali afu anakuja ananyanyua, utamvamia ili arudishe haki yako.
Kama sasa ashakuwa mbali pale, unapo unajiwaza hapa endeleshe au ni
Ala kulli hal. Kuna vitu fulani ambavyo vikitokea kwenye sala mtu anaweza akaacha kusali. Mfano uko unasali, umeweka mbavu lako kule nje, kisha kuna mtoto huko naye hapa ndani, umeshaanza Allah, unaona anakwenda nje na haukuacha mtu kule nje, hauna amani kwamba anaweza kwenda kule akachezea ule moto, maji akamwaikia akaungua. Acha kusali, uende ufunge mlango ili ule mtoto uwe na salama kwamba hatokwenda nje, kisha urudi kwenye sala yako uendelee. Hii ni moja katika vitu ambavyo dini imeruhusu. Unaweza ukakata sala yako kwa sababu hiyo. Umesali unaona nyoka anapita, ukiendelea kusali utasali vibaya, anaweza akatokea kwa nyuma unyoka na sala haitakamilika. Kumbe vizuri kwanza ukawa una fimbo, unaenda ufukuzana, umehakikisha amekufa au amekwenda, kisha uje usali utulie. Yaani katika mambo ambayo Ukiacha sala yako kwa ajili ya kuyatekeleza, haukuharibu sala yako wala haukuivunja, na ukija unajengea pale kwenye ulikuwa umeacha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
AnnusraTV, elimu na maendeleo.